Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka niende nisome katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 na ule mstari wa 14 na wa 15. Maandiko yanasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kunaona hapa kuna hofu ya mauti na hali ya utumwa wa ile hofu ya mauti. Nataka tuvishughulikie vitu vitatu. Namba moja, ile hofu ya mauti. Hofu ya mauti ni roho, kuna spiriti, kuna huwa inakuja inamfanya mtu anakuwa anasikia hofu, anaona kama anakufa. Na ikimshikilia hiyo mtu inamtesa, inamkondesha, inamnyima raha. Lakini pia tunaongelea ule utumwa, hali ya kutawaliwa na hiyo hali. Unatawaliwa katika uharibifu, unajikuta tu ile roho ya mauti inakufuatilia, inakutawala kwa kukupa mateso. Lakini jambo la tatu, kiachana utumwa, tunaongelea ile roho yenyewe ya mauti, kwa sababu tunapoona ya kwamba mtu ametawaliwa, maisha yake yana hofu ya mauti. Ile hofu ya mauti huwa ni kama ujauzito, ukiuacha uendelee, huwa unazaa mauti halisi. Kwa hiyo unajikuta unaanza kuwa na hofu katika mauti, labda nitakufa, labda nitaumwa. Zote ni hofu za mauti hizo. Labda nitakufa sio muda mrefu, labda nitakutwa na kitu fulani. Mtu anaanza kuhofia labda nitapata ajali. Mtu anaanza kuhofia labda nitaumwa, labda kuna magonjwa fulani yatanivamia ghafla, labda kuna kitu kitanivamia ghafla, nitashindwa kukicontrol, nitakufa. Inakuwa ni hofu hiyo ya mauti, na inamshikilia mtu, inamweka kwenye utumwa, anaanza kutumikia ile hali. Kwa maana ya gani utumwa? Anaanza kukondeshwa na ile hali, anaanza kuteswa na ile hali, ile hali inaanza kumlia nguvu zake, ile hali inamtafuna mwili wake. Anaona tu na kimya kimya yuko, mnamuuliza vipi, anaendelea vizuri tu, hamna shida, anajichangamsha, lakini ndani huko anaona kabisa, mbona mimi kama kuna kitu kikija kitaniua, mbona kama mimi kuna ugonjwa ukija utaniua, mbona mimi kama kuna ajali ikija itaniua. Yani anawaza swala la mauti limekuwa kama ni sehemu, ni topic ambayo imechukua headlines, ni topic ambayo imekuwa na uzito kwenye maisha yake. Hiyo ni roho ya mauti na kufuatilia. Sasa tunapoongelea roho ya mauti ambayo nimesema ni kipengele cha tatu tunachokishughulikia, haya mauti yanaweza yakawa yanatokana kwa sehemu mbalimbali. Tunakemea roho ya mauti asubuhi ya leo. Roho ya mauti inaweza ikawa inatokea kwenye hofu ya mauti ambayo imezaliwa tu, ambayo adui anakuweka kwenye hiyo hofu, unakuwa mtumwa. Ama roho ya mauti inaweza ikatokea kwenye ndoto. Kwa hiyo tutaenda kushughulika pia kwenye kona ya ndoto, ambapo unakuta kuna ndoto fulani umeiota, na hiyo ndoto unaota, mbona kama naota nakufa, naota nazikwa, ama mbona naota roho za mauti. Unakuta roho za mauti ni nyingi sana. Unamuota ndugu yako ambaye alikufa kana kwamba yupo, unaendelea kuwasiliana naye, ama mama yako ama baba yako aliyekufa, ama ndugu yako wa karibu, ama watu sio wajua lakini waliokufa. Kuna vitu vinatokea ambavyo kwenye ndoto zako vina include sana, vinawahusisha sana watu waliokufa. Hiyo ni roho ya mauti. Usipoishughulikia inaweza leta shida. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo yote, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Kwa leo kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu nguvu ya mauti ambayo tayari Kristo Yesu amekwisha kuiharibu nguvu ya mauti. Na yule anayeleta uharibifu ambaye ni Kristo, ambaye ni Ibilisi, Kristo ameshamharibu. Mipango hiyo Kristo ameshaiharibu. Tunaenda kumlilia Bwana asubuhi ya leo.
Kama ndani yako umekutwa na hiyo hali katika kuielezea, Roho Bwana anakusemesha kwamba ni wewe, basi shughulika siku ya leo, usiipuuzie. Kama Roho Bwana anakusemesha ni wewe, mara unaota ndugu yako ama mtoto wako unaota amekufa, unaota tena amekufa, unajikuta unaota labda mtu fulani ama mme wako amekufa ama mke wako amekufa, unaotaota tu watu amekufa ama wewe umekufa, ama hivyo vyote ni spirit, ni roho hizo zinatafuta nafasi ya kukushikilia, zinatafuta nafasi ya kukaa. Ashukuriwe Yesu kwamba leo Bwana amenipaka mafuta, nitatamka na hiyo hali itaondoka. Nitatamka mateso yatakuachia, nitatamka roho za kuzimu na mauti zinakuachia, na utakuwa huru, tena huru kweli kweli. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa rehema, ninakushukuru kwa neema. Asante Mungu aliye hai. Nakushukuru kwa vile ambavyo Bwana unaenda kuachilia nguvu mpya kwa mtoto wako ambaye ameteswa na roho za mauti kwa muda mrefu. Roho Bwana, asante kwa vile ambavyo unaachilia neema mpya kwa mtoto wako huyu ambaye ameteswa na nguvu za mateso yaletayo mauti. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunasambaratisha roho za mauti, tunasambaratisha hofu za mauti, tunasambaratisha utumwa wa mauti ndani ya maisha ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Kila hofu ya mauti toka, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Pepo la mauti, mapepo ya mauti, roho za mauti toka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kwa jina la Yesu. Giza lote letalo mauti toka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kwa jina la Yesu. Hofu za mauti toka kwa jina la Yesu. Toka hofu za mauti, huna mamlaka. Achia maisha haya kwa jina la Yesu. Achia familia hii kwa jina la Yesu. Achilia mifumo ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ewe Lusifa mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, hutashikilia maisha haya tena. Ninakutoa katika utumwa sasa, ninakutoa katika utumwa wa mateso yaletayo hofu ya mauti, ninakutoa katika utumwa wa hofu unaoleta mauti, ninakutoa katika giza la utumwa wa mauti kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Funguka sasa, uwe huru kwa jina la Yesu, na uwe huru leo kwa jina la Yesu. Ufunguke leo, achiliwa sasa katika giza la mauti kwa jina la Yesu. Bwana akukomboe. Natamka ukombozi wako kuanzia sasa. Roho ya mauti kuachie, pepo la mauti likuachie. Ninazifuta zile ndoto zote zinazokufuatilia kuleta mauti, maagano katika ndoto yanayoleta mauti katika giza, katika jina la Yesu, giza lote ninalitoa. Giza kwenye maisha yako yaletayo mauti ninalitoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Giza litapata nafasi, giza ninalisambaratisha, roho za kuzimu nazisambaratisha, mapepo ya familia, mapepo ya ukoo, maagano ya familia yanayokufuatilia kuleta mauti, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Yale magonjwa yanayokufuatilia ili kukuua, yale magonjwa yanayofuatilia yamebeba mauti, ninayasambaratisha hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Ninang'oa roho za mauti kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapepo ya mauti, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kuanzia leo. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Ninafuta mauti kwa sababu Yesu ulishashinda mauti na ulimuweka chini mwenye nguvu ya mauti ambaye ni Ibilisi. Ninaharibu mipango ya giza inayoleta mauti katika maisha haya. Ninawakomboa watoto wako, ninakomboa familia yako, ninaipaka damu ya mwana kondoo miimo ya nyumba yako. Adui hataona wala hataleta mauti tena, na hofu za mauti zinakuachia kama vazi, zinakuachia kama vazi. Unakombolewa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Bwana amekukomboa. Bwana amekukomboa. Yale mapepo yaliyokuwa akikufuatilia, mapepo ya familia, mapepo ya ukoo, yale magonjwa ambayo yalikuwa yamelenga kukuharibu, kukuangamiza, Yesu amekukomboa asubuhi ya leo. Hautaona mateso tena. Hiyo hofu haitakushika tena. Hayo magonjwa yaliyokuwa yanakutisha, yanakuogopesha, hutayaona tena kwenye maisha yako. Nami ninatamka baraka hizi, nazi hizi baraka zimekwisha kufikia. Sasa utaanza kuona amani, Utaanza kuona amani, ndipo utakapofurahia, utapata furaha ya wokovu. Hapo ndipo unapata furaha ya wokovu, kwamba mahali ambapo adui amekutesa, Bwana amekufungua na kukuweka huru. Wewe ni mshindi na hautaumwa wala hautakufa, bali utaishi uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Basi kama hiki kitu kimekuwa kikikutesa, kama ndani yako haya yote niliyoyaongea yamekuwa yakikutesa, sasa nataka ushike sadaka na uiachilie hiyo sadaka, kwa sababu kwa uhakika wake hakuna uharibifu ulioingia kwako bila sadaka. Kuna sadaka zilitolewa za giza. Mahali popote huo uharibifu ulipotokea, hakuna uharibifu ulioweza kukujia wewe. Hakuna ndoto mbaya iliyoweza kukujia wewe, wala roho ya mauti iliyokuja kukujia wewe, kama haikusindikizwa na sadaka katika ulimwengu wa roho, sadaka za mizimu. Unajua giza liko makini sana kwenye sadaka, na ndio maana ukienda kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi, watakwambia kalete sadaka, watakudai tu sadaka ili uharibifu wa utume. Kwa vivyo hivyo sadaka katika ulimwengu wa roho, Bwana akusaidie, akufungue kwenye hiyo kona, uone nuru, uone siri iliyojificha kwenye sadaka. Sadaka unapoiachilia juu ya maombi ya wayo yoyote, yale maombi yanapata nguvu ya kiagano. Nini maana yake? Sadaka inaanza kunena yaliyo mema. Lakini maombi yasiyo na sadaka huwa yanakuwa ni mepesi, hayana agano, hayana mwendelezo, kwa sababu kinachofanya ile maombi yakumbukwe ni sadaka iliyoweka ukumbusho katika kiti cha enzi. Kwa jambo lolote katika maisha yako ukilipenda liwe la kwako, achilia sadaka ili iweke ukumbusho katika kiti cha enzi. Na mambo kama haya mazito ambayo shetani anayatumia kumaliza mtu, huwa anazuia kabisa sadaka isitolewe. Kati ya vitu ambavyo shetani atazuia ni usitoe sadaka. Yaani roho ya mauti iliyokuwa inakushikilia unaijua, atakuzuia usitoe sadaka. Ukimchoropoka hapo ukatoa, atakubana usitoe sadaka iliyo njema. Yaani unatoa sadaka unaingia kwenye hatia. Kwa hiyo shetani ana mahali pa kumshikia mtu, lakini Bwana anasema tunaangamizwa kwa sababu tunakosa maarifa. Ukiyajua maarifa haya, wewe ni mshindi kweli kweli. Ndani yako kama umekuwa ukiteswa na hizi roho za mauti, kama hauteswi hiyo ni salama tu, lakini kama ndani yako unateswa na roho za mauti, nataka ushike sadaka yako ama watoto wako. Mimi huwa nawafundisha watoto wangu kunisimulia ndoto. Ukiona watoto wako pia wanakusimulia ndoto zinazoleta shida, unaona kuna roho za mauti, unaweza ukashika sadaka yako kwa ajili ya watoto wako. Kwa hiyo kama hukuwazoesha, lakini wanapitia hizo changamoto, lakini wameshindwa kukuambia kwa sababu hujawazoesha, wasimulie ndoto. Lakini nakusihi ni vizuri sana watrain watoto wako wasimulie ndoto wanazoziota, ili wewe sasa upate kuzishughulikia. Kama ni roho za mauti uzishughulikie, kama ni roho za kukataliwa uzishughulikie, kama ni roho zozote unaona zinamfuatilia upate kuzishughulikia. Basi kwa kusema hayo, Mungu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako sasa ukaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Amen.